Kwa nafasi hii mimi na wenzangu kuwakaribisha Watanzania wote Zanzibar kuanzia tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7. Tarehe 5 tuna mini festival ambayo inafanyika kwenye beach za Mercury. Mercury ni ile beach ukiwa unashuka kwenye boti iko upande wako wa kushoto. Ni restaurant ya kwanza hata ukitoka bandarini ukikunja mkono wako wa kulia. Kwa hiyo kutoka bandarini mkono wa kulia kuna mgahawa pale na kuna beach yake. Hapo ndo tutafanya hiyo mini festival kwa siku mbili, ambayo ni Jumaa na Jumamosi, na Jumapili pia tutakapomaliza marathon tutakuwa pale baada ya marathon kumalizika kwenye viwanja vya Forodhani. Kwa hiyo tunapenda kumkaribisha kila Mtanzania, kila fun runner, kila runner ambaye angependa kutengeneza pesa kupitia marathon hii aje Zanzibar kwa moyo mkunjufu kabisa. Ni sehemu ambayo inajulikana kwa ajili ya utalii, lakini kikubwa inajulikana kwa ukarimu wa watu wake. Zanzibar ni tofauti na Tanzania yote. Ukitaka fukwe bora kabisa unakuja kule, na ndio maana tungependa kuwavutia watu waje kuanzia Ijumaa na Jumamosi na Jumapili. Safari hii marathon yote itafanyika Mji Mkongwe ambao ni moja kati ya jina linajielezea. Tutaanza pale Ngome Kongwe na kumalizia pale. Categories za kawaida tutaanza na watoto kwa mita 300 and then kuna kilomita 5 ambayo hiyo tunaamini Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi atakimbia yeye na mke wake. And then kuna kilomita 10, alafu kuna kilomita 21. Mbio zitaanza mapema kabisa saa 12:30 na kutakuwa kuna watu wa baskeli ambao watakuwa wanaendesha kwa kilomita 38.3, wao wataenda mpaka Fumba nje kidogo ya Mji Mkongwe. Registration zinazofanyika, unalipia shilingi 35,000 za Kitanzania, na tutatoa kit pia hapa jijini Dar es Salaam nafikiri kuanzia tarehe 4 na tarehe 5. Baada ya hapo kiti zitatolewa Zanzibar. Maelekezo yote kama nitakuwa nimefanya mistake kwenye information hii yatatoka kwenye post zetu ambazo zitakuwa zinaenda kwenye social media pamoja na vipeperushi na matangazo ya kawaida ambayo yanaenda kwenye redio na TV. Tungependa kuwashukuru sponsors wote, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Kamisheni yao ya Utalii, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale ya kule, sponsors wote, ZRB, Comnet ambao tumeweka kwenye t-shirt yetu. Hawa ni vijana wenzetu na rahisi ambao wametusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha boti inaanza kusail, na wadhamini wetu wakubwa na wadhamini wengine wote ambao wamejitokeza. Kwa wafanyabiashara wadogo wadogo ambao ni vendors, ambao wanauza chakula, wanauza vitu vya mapambo, ambao wanauza kitu chochote ambacho Mtanzania akiona angependa kununua. Kuna namba ya simu ipo kwenye social media zetu, unaweza ukapiga hiyo kwa ajili ya kubook banda na utaambiwa bei ambayo inatakiwa kulipia kwa kitu chochote ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo ningependa kuwaambia, kutoa wito kwa wafanyabiashara, kwa watu ambao wanapenda kukimbia na watu ambao wanapenda fun, kwa sababu saa hizi kule visiwani ni kipindi cha raha. Sawa, high season, watu wengi wanakuja. Kwa hiyo unaweza ukachukua familia yako yote, kama nilivyosema kuna resi ya watoto hapa, chukua familia nzima, njoo book sehemu yako ya kukaa mapema. Azam Marine wametoa discount katika tiketi ukizinunua mapema. Kwa hiyo ukishafanya registration yako, ukienda pale unaonyesha kwenye simu kwamba unaenda kukimbia, bila shaka watakupa hiyo discount ambayo bila shaka na yenyewe itasaidia kupunguza vitu viwili vitatu na kusave hata ukienda Forodhani usile mishikaki kinyonge.
Pengine tumeona riadha nyingi.
Mimi naomba kabla sijaelezea kuhusu zawadi, nielezee tukio moja ambalo tutalifanya kwenye Zanzibar International Marathon kwa mwaka huu wa 2022. Ni jambo jipya. Kwa nini tumeliongeza kutoka katika matukio ambayo tuliyafanya mwaka jana? Kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema, Zanzibar Marathon malengo yetu makuu ni kuhakikisha utalii wa Zanzibar unarudi tena baada ya janga kubwa la corona. Tumepitia kwenye kipindi kigumu na wote tunajua kama 80% ya uchumi wa Zanzibar unategemea utalii. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya jamii tukasema tutawekeza nguvu zetu kwenye sports tourism ili Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ipate faida kupitia katika eneo hili ambalo kidogo kwa sasa halijawa na mwamko mkubwa sana. Utalii ambao tunafanya Zanzibar ni utalii wa kimajengo, utalii wa kimaeneo, watu wanaenda Jozani, wanaenda kwenye beaches na sehemu nyingine, lakini Zanzibar Marathon tumefikiria tukasema ni wakati sahihi wa kuleta utalii wa kimichezo. Hayo ni malengo yetu. Kwa hiyo tunajua tutakuwa na wanamichezo wengi Zanzibar, tutakuwa na wageni wengi. Hatuwezi kuwa na weekend ambayo iko kimya. Mara hii tukasema tutakuwa na festival. Kabla ya tarehe 7 kukimbia, Tarehe 5 na 6 tutakuwa na beach party ambayo itafanyika katika ufukwe wa Mercury. Wote nadhani waliofika Zanzibar wanakujua, ni katikati ya between Forodhani na bandarini. Kuna hoteli inaitwa Mercury, pale kuna beach. Tutakuwa na ma DJ wazuri kutoka Zanzibar na kutoka huku Tanzania bara. Tutakuwa na burudani nyingi sana, na malengo yetu kama tulivyosema ni kuhakikisha watu wanakuja kwenye weekend to remember, sio wanakuja kukimbia tu Jumapili alafu mambo yameisha. Tunataka watu waje Zanzibar kuanzia Ijumaa, Jumamosi, na festival yetu itaendelea mpaka siku ya Jumapili. Baada ya marathon tutaendelea katika fuko ya Mercury mpaka saa 6 usiku. Pamoja na hilo, nimeambiwa nitaje zawadi kwa ufasaha, na ili nitaje kwa ufasaha ni lazima niangalie. Mshindi wa kwanza kama alivyosema Edward kwenye kilomita 21 atapata zawadi ya milioni 2.5, wa pili milioni 2, wa tatu milioni 1. Lakini mshindi wa kwanza ataongezewa kitu kingine ambacho Edward amekisema, atapata 3 nights na atapata full kit za kukimbilia kutoka Justfit. Asanteni sana Justfit. Mshindi wa pili wa kilomita, mshindi wa kilomita 10 wa kwanza atapata milioni 1.5, wa pili milioni 1, wa tatu 700,000, na huyu pia atapata 2 nights za kupumzika kwenye 5 star hotel ambayo itakuwa na facilities zote yenye ubora, ambayo mkimbiaji pamoja na mwenzie. Hizi nights jamani si za mtu mmoja, ukipata unakuja na mwenzio. Mshindi wa tatu, watatu kwenye kilomita 5, namaanisha kategori ya tatu ya kilomita 5. Mshindi wa kwanza atapata milioni 1, wa pili 500,000, wa tatu 300,000, lakini pia huyu atapata gift voucher kutoka maduka ya Justfit. Alafu mwaka huu Helef ameshasema kuhusu baskeli, sina haja ya kuongezea. Tumeongeza pia category ya baskeli, lakini mwaka jana tulikuwa na category ya wazee above 60s ambao hatukuwapa zawadi mwaka jana. Mwaka huu tumesema wazee ambao watakuwa juu ya umri wa miaka 60 wakakimbia kilomita yoyote na wakamaliza, tutampa zawadi ya 500,000, wa kwanza, wa pili na watatu. Kwa hiyo kwa wazee ambao wako above 60s watapata hiyo zawadi wakimaliza mbio yoyote, akikimbia 21, 5 au 10. Na pia tutakuwa na mita 300. Hii ni mbio ndogo kwa ajili ya watoto. Tunahamasisha watoto kwa sababu tunataka tuanzishe vipaji vipya mapema. Watoto unapowafundisha vitu kama hivi vya kimichezo mapema, unaanza kuwajenga kwenye utamaduni wa kuanza kuvizoea hivi mambo mapema. Kwa hiyo kwa watoto pia tutawapa zawadi ya 100,000 moja kwa washindi watatu ambao watakimbia mita 300. Nadhani.